The following program is rated GE. It is suitable for general family viewing.
Haya, Mtongoria.
Hey.
Hi, hi.
Hi, hi to you Manjoro.
Yes.
Yeah.
Hey, nimefika.
Karibu, karibu, karibu.
Hey.
Yeah.
Unaendeleaje?
Niko salama.
Eh.
Nipo hapa nafanya what we call farm scouting.
Farm scouting.
Farm scouting.
Scouting nafikiria ati ni
Hamna, hamna, hamna.
hata hii kwa shake ni scouting.
Kwa shamba kuna ile tunafanya sema scouting. Ile tunatazama shamba tunaona activity next. Naam.
Once again nawakaribisha watazamaji wetu kwenye kipindi cha Kilimo 47 na Manjoro, kipindi ambacho kinakuelimisha wewe kuhusu jinsi ya ukulima biashara.
Kwa majina yangu naitwa Mwaniki Jine.
Yes.
Mimi ni mkulima ya matunda haswa hapa Kirinyaga County. Nahusika na kulima matunda kadha wa kadha. Mojawapo ni hiyo niliyolima hapa leo ambayo ni matunda ya paipai. Naam.
Okay. Sasa nataka leo wakulima waweze kukupata wakijua mambo kuhusu ukulima wa paipai. Unajua watu wajanogea sana paipai sababu inapandangwa tu ni kama tu mti moja tu kwa boma ya kukula tu, haijaenda kwa sana kama ati mtu anaifanya kama large scale farming ama unaifanya kama biashara. Nataka utuambie kwanza paipai iko na breeds ngapi ama ziko aina ngapi?
Naam, paipai kama mimea ingine yoyote tunaita hybrid. Yaani mimea iliyotengenezwa pale kwenye maabarati ya kisayansi iko na variety tofauti. Kila kampuni inayotoa mbegu hapa nchini iko na mbegu yake ya paipai. Kwa hivyo kwa sasa tuko na kampuni kama 20, kila kampuni na mbegu yake na inaipa ile tunaita brand name, inakuja na jina yake tofauti.
Sasa hii yenye unapanda inaitwaje?
Paipai tunaona hapa leo ambayo nimelima kwa hili shamba, hii ni paipai tunaita Red Royal.
Red Royal.
Red Royal ama ukipenda Red Royal. Yeah.
Nataka utupeleke aste kwa aste, unyo kwa unyo, kuanzia kupanda na vile si na mpaka ifike mahali ambapo sasa tunasema inatoa matunda.
Naam.
How do we plant it? Tunaanza aje?
Hizi paipai, kitu ya mwanzo kabisa unapofikiria kuingilia kilimo ya mapaipai ambayo ni mojawapo ya kilimo biashara chenye manufaa mengi na pia unatengeza fedha mzuri. Kitu ya mwanzo kabisa ni ufanye utafiti ya kujua kati ya zile mbegu zilizoko kwa soko ni ipi inayofanya vizuri sana. Unapopata ile jibu, unanunua ile mbegu kwa duka, ile tunaita F1 ambayo haijalimwa shamba lingine. Unaotesha ile mbegu pale kwako ama unaotesha pale kwa greenhouse ama utaleta kama kwangu mimi mtu wa kuotesha nursery.
Unasema nursery.
Yeah, unaotesha ile mbegu kwenye mifuko ama kwenye seed trays. Unaipa kama miezi 2, that is 8 to 9 weeks, then you transplant it now to your farm. Unaipeleka kwenye shamba lako la unalotaka kulimia matunda yako.
Okay, kwa hivyo lazima ipandwe kwanza kwa seedling, ime kwa polybag, imee ndio sasa uweze kukuja hapa.
Naam. Kwa seed trays ama kwa polybags. Naam.
Ina any requirement, let's say tuseme mtu ako na manga anaweza lima, ama inataka soil gani, inataka temperature gani, inataka weather gani?
Papai kwa kweli inahitaji mazingira ambapo kiwango cha joto kipo juu. Sehemu ambazo kiwango cha joto kipo juu, papai anafanya mzuri sana.
Mchanga wowote bora apate maji, papaya atafanya.
Kwa kweli kabisa.
Nataka sasa tuende unionyeshe sasa, sababu hii kama venye umesema hii sasa ni papaya kilimo biashara.
Naam.
Nataka tuende sasa ndio uniambie jinsi ya kupanda ndio ikuwe biashara na ikuwe pesa, lazima yenyewe mtu aweke magidhafu. Ndio nionyeshe.
Naam. Karibu tembee kwa hili shamba langu uone vile nimelifanya, na mtazamaji pengine ataweza akasoma moja ama mawili.
Haya basi. Kwa hivyo muhimu, unajua kuna watu ambao wanaendanga Wanafanya vitu forward.
Naam.
Sasa nataka unielezee vizuri ndio mkulima aweze kuelewa what are the practices ambazo ndio important sana saa zile tunaanza kupanda.
Naam.
Uko na seedling yako ndio hii sasa unataka kutransplant.
Naam.
What is the spacing?
To start with, you to determine a good spacing. Eh? Ile spacing ambayo utatumia itategemea zile kiasi ya mimea ulionacho ama kiasi ya mimea unachotaka itoshe kwa ile shamba yako.
Yes.
Kwa mfano katika hili shamba tumechukua spacing ya 2 meters by 2 meters ama ukipenda fiti 7 kwa fiti 7. Naam.
Reason yake ni nini?
Tulitaka kuweka mimea 1,000 kwenye hili shamba la ekari moja. Naam.
Mbona nisiweke 1 meter by 1 meter?
Unapoweka spacing ambayo ni kidogo sana, your farm operations ama ile kutembea tembea kwa shamba ukihudumia ile shamba yako kwa maji, kwa dawa, kwa kulimia, kwa kuvuna, itatatizika sana. Maanake hizi majani za paipai zitaingia na kuinterlock
Oh, na pia kupatia nafasi ya hewa.
ya hewa, pia jua iweze kupenya pale chini. Iwapo kumenyesha sana, mchanga yako iweze kupoteza ile maji kwa urahisi. Naam.
Haya, kupanda tunapanda tu kama mahindi vile mtu anapanda ama lazima?
Hamna, hamna, hamna kabisa.
Hebu tupatie hiyo step by step.
Papaya ni sawasawa na miti inayokomaa na kuwa mikubwa. Kwa hivyo ni muhimu uipande kwa njia ambapo haitang'oka upepo inapokuja. Kwa mfano katika hili shamba tumelima hili paipai ambalo unaona ni fupi sana. Kitu ya mwanzo unapoenda kupanda hili paipai unahakikisha kwamba halijaenda chini sana, ili mapapai ya kwanza yasije yakaguza mchanga. Manake yakiguza mchanga, iwe ni wakati wa jua yatachomeka, iwe ni wakati ya mvua kama hivi sasa yatakuwa yameloa mchanga. Naam. So unapochimba shimo lako uhakikishe sio chini sana, ni futi 1.5 kwenda chini.
Hiyo ndio nilikuwa nataka utupigie hesabu.
Naam, na upana yake ni futi 2. Lile shimo utaweka mbolea yako, pia utaweka the fertilizer. Utachanganya vizuri. Baada ya kuchanganya vizuri, sasa utakuja na mche wako unaupanda, alafu unalowesha lile shimo maji. Naam. Kwa kipindi cha miezi miwili mitatu utagundua lile shimo limejaa. So utaurudisha mchanga kama vile tulivyofanya hivi. Kwa kiasi kidogo unarudisha mchanga pale kwenye kiziki. Hiyo inasaidia mvua inaponyesha maji yote yasikusanyike pale kwenye kiziki. Maana yake yakikusanyika pale kiziki yako itaoza. Naam. So unaweka mchanga kidogo kurudisha pale kwenye kiziki ili mvua inaponyesha sasa maji yote inakusanyika mbali kidogo na ile kiziki.
Oh. Kwa hivyo haitaki maji mingi sana.
Naam. Papaya hataki maji mingi sana kwenye kiziki, ataoza. Naam.
Hiyo ndio reason.
Hiyo ndio sababu kuu. Naam.
So afa kupanda kuna activities gani zingine ambazo ndio tunafaa kufanya as the plant ina grow?
Wakati mimea yako inapokuwa, tunaitanga the growing stage. Wakati mimea yako ni vegetative, iko na majani mingi, haina matunda mingi, majani ndio mingi. Katika ile stage mimea yako itahitaji maji angalau mara moja kwa wiki. Maji ya kutosha. Unarowesha lile shimo lako kwa maji. Pia utahitaji baada ya kila miezi 3 unaongeza mbolea pale ili mmea wako unapata chakula ya kutosha. Itaweza kuwa ni ile mbolea ya kienyeji ama ile mbolea unayotoa pale kwa duka. Yoyote utakayopata yenye rutuba ya kutosha utaongeza pale. Katika kile kipindi pia utahusika na kupiga dawa dhidi ya wadudu.
Okay.
Naam. Iko wadudu tofauti wanaopata paipai. Unapiga dawa ili kumaliza wale wadudu. Itaweza kuwa ile dawa unanunua pale dukani ama dawa unayotengeneza pale kwako nyumbani ukitumia miti ya kienyeji.
Ni mdudu gani huyu ambaye ndio major menace sana kwa hii mmea?
Mdudu anasumbua paipai sana anaitwa red spider mite. Yaani red spider mite, yaani buibui mwekundu.
Red spider mite.
Buibui mwekundu vidonda yake ni zile unazoona hapa. Unapoona paipai pande ya juu kuna vidoda vidoda hivi, yamaanisha buibui mwekundu amekula paipai yako upande wa chini.
Na ni dangerous kwako, anaweza kuuma mtu.
Haya ataweza kuuma wakati ziko mingi kwa shamba. Ukitembea kwa lile shamba utasikia unaumwaumwa na wale buibui wekundu.
Na magonjwa, kuna magonjwa ya sasa apart from ya madudu, kuna magonjwa mengine?
Kuna magonjwa yanapokuja, ingawa sio sana, yanaingia wakati unyevu upo juu sana. Wakati kuna unyevu sana, mvua iko nyingi, ama ile kibaridi, ile kibaridi ambapo binadamu anavaa sweta mingi, iko ugonjwa wa ukungu. Unapata pande ya chini ya paipai hapa kuna ukungu. Ile ukungu ni ugonjwa na dawa yake ipo.
Iko.
Naam.
Haya sasa mti mmoja ina span ya lifelong yake ni how long?
Tuliweza kugundua unapolima paipai utavuna mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Unapomaliza mwaka yako ya tatu, yale mavuno yanadidimia. Nayo miti yako inakuwa ni mirefu sana, futi 15 kwenda juu. Naam. So ile kipindi tunasema commercial productive period, kipindi cha kutengeza hela kwa kilimo ya paipai ni miaka 3.
Kwa mwaka moja hii mti itakuwa imekupatia fruits kama ngapi hivi ama kilo?
Naam.
How do you measure that?
Hizi mimea wakati tunapolima tunajaribu kufanya what we call assessment, kujua hii mimea inakupa matunda ngapi. Tumegundua kwamba hii paipai ina uwezo ya kukupa matunda yasiyopungua 50 kwa kila msimu, ambapo mwaka una misimu miwili. Msimu mmoja unatarajia upate matunda angalau 50, hiyo ni miezi 6. Msimu wa pili upate matunda 50, hiyo ni mwaka.
Every month.
Yeah. Every year we expect like 100 fruits per tree.
Na kuna security muhimu sana.
Naam.
Hawa wanyama, kuna ndege wanapenda sana kuattack hii mimea.
Naam, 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 naam. Naam.
How do you deal with them?
Hawa ndege we just tunaweka scarecrow. Uzuri wa ndege wanafanya seasonally. Wakati kiangazi ni kali sana watakuja kula majani. Tunaweka scarecrow pale, inapunguza namba ya wale ndege. Ile kipindi ikiisha kama mwezi moja, hawatarudi kwa shamba tena. Wataenda sasa kwa mashamba mengine na miti ya kienyeji. Naam.
Na sikia, na huyu mwingine adui wa mapapai Njoroge sasa. Huyu mwizi. Unajua hii pia ina attract sana attention sababu hii ikiiva hivi kila mtu akishaona kale kameanza kuturn rangi, una deal aje na security ama inabidi uandike soja huko?
Naam, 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 naam. Naam. Sasa kisecurity tunaangalia kwa njia mbili. Kitu ya mwanzo ni kuweka fence kama vile tulipofanya. Tumeweka vikingi tukaweka seng'enge, mgeni asiingie kwa urahisi. Uzuri ingine ya hii paipai, hatuchuni kama ako na rangi unaona kwa ubali. Huyu paipai ukipata ako na rangi kidogo, ya 5% kwa 5% unachuna yule paipai.
Okay.
Hamna wale paipai wanaovutia mpita njia, hamna kabisa.
Hiyo ndio nilikuwa najua ni kama maembe venye ikisha nini unajua ndio hiyo.
Huyu paipai ni tofauti sana.
Okay.
Unamvuna mapema.
All right.
Naam, naam.
Wacha tuende kwenye break ili tuweze kukuja tena back tuweze kujua mambo ambayo sasa inahusiana na soko, market, how to sell it, where are you getting the market na mambo kama yale. We'll be back after this break.